Naomba nitambue nafasi na cheo cha kila mmoja katika hafla yetu hii. Itifaki imezingatiwa. Katibu amesema tumeizika hekima. Nini basi hiyo hekima? Anasema hekima an tasnaa alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala nahwi alladhi yanbaghi, ni kufanya lifaalo kwa njia ifaayo na wakati ufaao. Wa ma sifatu alhakim walaqil, ni nani anayeweza akazitaja sifa za huyo mwenye hekima na mwenye akili? Akasema sifatuhu thalatha, mwenye hekima utamjua katika sifa tatu. Yaarifu kaifa yatakallam, kwanza anajua azungumze vipi. Wa mata yatakallam, anajua wakati gani azungumze. Wa maa man yatakallam, na anaongea na kuzungumza na nani. Sifa hizi zote alikuwa nazo Mzee Mwinyi, rais mstaafu wa Tanzania. Hekima zake na busara zake zilikuwa zinatumika pale pahala ambapo pamepata maharibiko au pameharibika. Ndio maana nchi nzima leo imepatwa na msiba. Harakati hizi zote zinaonyesha uzito wa yule aliyeondoka. Wakati nikizungumza na wenzangu, tulikuwa tukisikiliza baadhi ya nasaha mbalimbali za viongozi wetu. Rais wetu mpendwa wa Tanzania Mama Samia aliwahi kusema jana kwamba Mzee Mwinyi alikuwa ni maktaba mutaharrika, ilikuwa ni maktaba inayotembea, na sote tunajua maktaba imebeba nini. Wanajua viongozi wetu kwamba walikuwa wakienda kwa Mzee Mwinyi kutaka kupata baadhi ya solution ya matatizo ambayo yanatokea. Leo ameondoka. Mheshimiwa Shein anasema alikuwa mwalimu mwenye kwenda kuwatafuta wanafunzi. Wewe uliona wapi mwalimu anaenda kuwatafuta yeye wanafunzi? Hiyo ndio wasfu wa maktaba mutaharrika. Ina maana anawatakia watu mazuri, anawatakia watu maisha mema kwa kuwasomesha. Ni kama mwenye kusema, kama wewe hujui thamani ya elimu, mimi naijua, njoo usome. Anamtafuta mwenyewe mtu ampeleke katika manufaa. Imenikumbusha kisa kimoja. Mfalme mmoja alikuwa akitoa sadaka, akitoa zawadi kwa kila atakayemuuliza swali alafu akajibu vyema. Siku moja akampata mtu mzima mzee analima, alafu anapanda mti. Mti wenyewe utausubiri miaka ndio upate matunda yake. Alafu akimtizama yule mzee, ni mzee kweli, al-amaru kulluha biyadillah, lakini akimtizama vizuri anaona sijui kama atafika mwakani. Umri anaujua Allah, lakini huwa tunapigiana mahesabu kila tukionana. Na pengine wewe mwenye kumpigia mwenzako mahesabu ukaondoka wewe mwanzo, man yadri. Basi yule mfalme akashangaa, akamuuliza, mzee, mbona unalima na kupanda mti ambao utausubiri matunda yake miaka? Huu ni mti wa kuleta matunda baada ya miaka 25, 30. Tukitizama wewe mwenyewe, kesho ni bahati. Unaupandia nini basi? Yule mzee akamtizama, hamjui yule ni nani, kumbe mfalme wake. Akamwambia, zaraa abauna faakalna nahnu wa nahnu nazra hatta yakula abnauna, wamelima wazee wetu tukala sisi matunda hayo, wao wala hawakuyapata, na sisi tunalima ili waje wafaidike wao. Yule mfalme hajapata jawabu zuri kama hii. Yaani mimi nafanya hivi si kwa sababu yangu, nafanya hivi kwa sababu ya hao watakaokuja wanufaike. Wao kama hawajui manufaa ya haya mambo, sisi tunajua. Kwa hiyo wafunaike, wanafaike wao kuliko sisi. Yule mzee badala ya kutoa kile alichokuwa akitoa kila siku, akaamua huyu zawadi yake huyu mleteni Ikulu.
Na ukienda Ikulu mambo yake ni makubwa, kwa sababu zile ni nyumba kubwa kubwa. Yule mzee alipata fuko la hela, alishindwa kuzibeba. Alafu akamgeukia mzee akamwambia, umeona matunda yake yalivyokuja haraka haraka hala kabla sijafa. Sasa marais wetu hawa wanafanya mambo, ukiyatizama vizuri unaona wao wenyewe wanapata faida gani kama si kuwatengezea hao wanaokuja. Na ndivyo alivyokuwa Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi aliibeba hii jahazi ya Tanzania katika hali ngumu. Huu uchumi tunaozungumza na raha tunazoziona sasa hivi, Mzee Mwinyi alilikokota jahazi hili kutoka katika mawimbi makali mpaka katika bandari salama. Mzee Mwinyi anatajwa kwa mengi sana. Hekima alizozisema katika kitabu chake, innamal mar'u hadithun ba'dahu, mtu ni historia baada yeye kuondoka. Mzee Mwinyi ametengeza historia. Hatumtaji hivi kila wakati tu kwa sababu alikuwa rais wetu, na tuna haki kwa sababu alikuwa rais wetu, lakini tunamtaja kutokamana na akhlaqi zake na tabia zake, mdogo mkubwa. Samahanini ndugu zangu, sipendi kulitaja hili, lakini mahala nilipo lazima nitaje moja katika mambo yanayonigusa mimi mwenyewe. Mzee Mwinyi yuko Ujerumani matibabu, babangu mzazi amekufa, wala sijampigia simu wala sijamtafuta. Alinitafuta yeye akanipigia, akanambia, mjukuu wangu, baba yako nimesikia amekufa, lakini mimi niko safari Ujerumani. Tena kanipigia video call, isije ikaambiwa sauti yenyewe imekuwa edit. Mimi niko huku, lakini ningekuwepo ningekuja kumzika baba yako. Kuna mtu mdogo kama mimi, mzee ananitafuta, ananipigia simu kwa lipi? Lakini utakuta ni ile tawadhu aliyoitaja hapa katibu. Wallahi lilinigusa sana, limenigusa kiasi kwamba huko nilikokuwa mimi wakati wa kifo cha mzee sikupenda kuwepo, nikahama haraka haraka nikaondoka. Nilikuwa nimeenda kuwatizama watu wangu, lakini nimevunja safari yangu, nimerudi kwa ajili ya kumzika mzee. Ndio maana nimechelewa, nimepata maziko Mangapwani. Ndugu zangu, hii ni mifano ambayo lazima tuiseme ili wengine wajifunze. Sasa watoto wa mzee, moja katika jambo la kumuenzi na kuendelea kumfanyia ile ihsani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Moja katika kumfanyia ihsani ni kuendelea kuyaenzi na kuyafanya na kuziiga zile tabia za mzee. Kuendelea, tunajua kuvivaa viatu vyake itakuwa tabu sana, lakini sema fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananisheni hata kama hamtokuwa kama wao, lakini ile kwamba najifananisha na yeye tu inaweza ikatosha. Watukufu wa Islam, tumepata mawaidha makubwa kuondoka kwa Mzee Mwinyi. Moja, al-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri wal-laylu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri, kwamba umri uwe mrefu utakavyokuwa, lakini siku moja utaingia kaburini, kama vile usiku uwe mrefu utakavyokuwa, lakini siku moja utaingia katika alfajiri. Hotuba yangu ambayo nilibahatika kuhudhuria Mzee Mwinyi mwaka 2000 nadhani au 2002 katika darsa yetu Msikiti Mabluu. Mjue kwamba huyu mzee tumemjua zamani. Mimi nina miaka 25, mdogo, ye yuko chini yangu anasikiliza. Nilikuwa nikizungumza maudhu awwalu lailatin fil qabr, usiku wa kwanza unapotiwa mwana ndani kaburini. Mzee alikuwa ametulia sana, na leo usiku wa kwanza ameuona, na inshallah usiku wa kwanza wake ulikuwa bardan wa salama, kwa sababu unaelezwa watallahi law asha alfata fi qabrihi alfan, tallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min al'awami malika amrihi mutanaiman fiha bikulli nafisatin mutaladhidan fiha binu'ma amrihi binu'ma asrihi la ya'tarihi fiha as-saqamu marratan kalla wala taridu al-ghumumu bibalihi ma kana dhalika kulluhu an yafi bimabiti awwali laylatin fi qabri. Anasema huyu mshairi, hata uwe na umri wa miaka 1000, Uwe katika hii dunia ulipata neema zote, hukuwahi kuugua hata siku moja, hata unywele au kucha. Na hapa duniani kila ulichokihitaji ulikipata, malbasin, maakulin, mashrabin, mabit, kila ulipata. Uwe hivyo, anasema hizi zote utazisahau siku ya kwanza, usiku wa kwanza unapoingizwa katika mwanandani. Ndio inasadikisha ile kauli yake Mwenyezi Mungu, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Haikuwa hii dunia ni starehe zinatudanganya. Umri huu, na ukiugua kidogo ni a'dhamu risala au asgharu risala tumbiuka annaka dhaif. Ukiugua tu au kama ulikuwa unakwenda hivi sasa hivi unakwenda hivi, hiyo ni risala na message kwamba wewe ni dhaifu. Mwenyezi Mungu atujalie hapa tusikose thawabu za mzee wetu ambaye tumempelekea, ambazo hizi tumesoma, na pia tunamuomba, tunamwambia Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu Allahumma askinhu waghfir lahu Allahumma ighfir lahu wa askinhu fil janna Allahumma iftah abwab as-samai li ruhihi Allahumma iftah abwab as-samai li ruhihi ودافع الأرض عن جنبيه اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والمعاصي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. هذه ذنوبي في الورى كثرت وليس لي عمل في الحشر ينجيني وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني. والسلام عليكم.